So hata umefanya vizuri tuna kuniita juu hayo yote yalifanyika, shafanyika, na huyu mama ni bibi yangu, tumesaidiana naye sana, na siwezi taka aende mbali na mimi. So unajua venye uliingia, venye tulipatana juzi, huku nipatia time ya kujieleza. Hizo messages kuna zingine
Ndia, nakuja na nyama, anza kupika ugali. Okay, akamwambia sawa na kumiss. Kuja kama umekula njugu leo, nataka unifyeke hadi nitoe moshi. I am so horny. Okay, huyu akarudi akamwambia I promise utatoka moshi. Hizi ni mambo gani? Okay, huyu akamuuliza nikuulize, nimesikia pesa ya miwa zimetoka, umeangalia account? Ule akamuuliza, huyu akamuuliza, akamwambia niliangalia jana na ni zile 380,000 za kwanza ndio ziliingia.
380,000.
Okay, ule akarudi akamwambia oh, check again and confirm. By the way, mtoto leo amelia sana. Kwa nini amelia? Ama huyo mama hampendi? Ule akamuuliza ni nani huyu? Kwani nisielewi? Okay, kwani kuna mtoto naye anampenda, amechukulia ni mtoto wake tangu we adopted him. Nadhani
Baba Fidel huyo ni nani?
hebu ngoja, hata hawezi pata mimba.
Hakuna kitu tutaongea, hakuna kitu tutaongea.
Yule daktari tulilipa, ona huyu mama hawezi pata mimba.
Huyo ni nani?
Yule daktari tulilipa alimtoa uterus.
Kwa hivyo hata hii mambo ni wewe unajua. Na huyu ni nani?
Na hizi message zinaonekana, unajua
Message ndio hii. Kwa nini unakataa kitu inaonekana?
hizi message ni vitu zenye zinaonekana kabisa.
Unakataa kitu inaonekana kwa nini?
Wacha kushinda ukiona, nikuulize
Na nataka kujua kando na ile shamba yetu ya miwa kuna shamba ingine haijatoka. Huyu mwenye unaongea na nataka kujua mnaongelelea mtoto mgani na mnaongelelea pesa gani?
Baba Fidel, siongee tu, mwambie ukweli.
shafanyika, na huyu mama ni bibi yangu, tumesaidiana naye sana, na siwezi taka aende mbali na mimi. So unajua venye uliingia, venye tulipatana juzi, huku nipatia time ya kujieleza. Hizo messages kuna zingine za ukweli, kuna zingine za uongo. Najua tungepata time vizuri yajieleza venye iko.
Lakini nikuulize Baba Fidel,
Yes.
kujieleza ulikuwa unafaa kujieleza kwangu ama kwa mke wako?
Kwa mke wangu juu hizo vitu tulipatana, hata wewe ulikuwa na unajua, kwanza wewe ndio ulinikosea juu aliona hizo kutokana na venye tulipatana.
Na sasa nikuulize Baba Fidel, umesema ya kwamba katika hizi messages kuna message ambazo zilikuwa za ukweli na za uongo. First of all, huyu msichana ambaye ulikuwa umemsave kama Mama Fidel, kwani uko na Mama Fidel wangapi?
Mama Fidel, huu mtoto tuko na Fidel. Huu Fidel ni kijana. Sasa huu bibi yangu alikuwa, tulipata mtoto mmoja msichana anaitwa Daisy. Sasa venye alienda kupata mtoto alikuwa na shida kidogo, harakati ya kupata mtoto. Baadaye kutoka ikakakaa, akaenda hospitali, hospitali ingine, si hiyo pali alipata mtoto pale, kapata daktari mwingine, aliambiwa ako na shida huko pale alifanyiwa CS au kuna venye aliaffect na hiyo nini system hiyo nini, so haezi zaa. Hiyo harakati ndio tulikaa chini, nikamweleza tutafute mtoto kijana juu sasa unajua mtoto kijana anaweza angalia vitu zingine,
Kijana. Yes.
anaenda, unaweza mwacha hata, unajua hii dunia haiwezi jua.
Yeah.
So mtoto kijana Tulipata kijana, ni kijana mkubwa kushinda.
Mhm.
Sasa yeye ndio tumemweka kama first born.
Mhm.
Huyu ndiye anaitwa Fidel
Mhm. Through adoption sasa.
through adoption.
Mhm.
Na mama Fidel huyo,
Mhm.
huyu mtoto kuna rafiki yangu
Mhm.
nilimweleza venye iko shida ya madam venye inakaa,
Mhm.
akanieleza najua mama fulani alizaa, bwana yake ajui pali bwana alienda nini, so kuna process mtu anafuata akitaka ku adopt mtoto.
Mhm. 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 Mhm.
Tulienda sasa, hadi tulienda kwa church yao, huo mtu aliniconnect, tukaenda.
Mhm. Mhm.
Hata mama alikuwa alisign kila kitu.
Mhm. Mhm.
Though unajua wamama pia kuna vitu zingine mwezi eleza sana, kama huyu mama alikuwa na mtoto. So mi nilijua mama mtoto juu niliconnectiwa na huyo jamaa, na huyo mama si ati ni girlfriend nini, hapana. Nilimsave tu hivyo, lakini huyo mama hakuna kitu tunafanya naye, hakuna, tulisign kila kitu.
Mhm.
Ni sasa unajua ni pressure bibi alikuwa nayo pia,
Mhm.
hatujapata time vizuri ndio tuongee hii mambo.
Mhm. Na naweza kuuliza, unasema ya kwamba ni mtu alikuconnect akaweza kukuonyesha huyo mama Fidel. Ni aje wewe mwenyewe ukajua mama ya mtoto ambaye umeadapt na ukakosa kuambia mke wako?
Okay, hapo singemweleza, lakini unajua kuna vitu zingine huwezi eleza juu mama mtoto hatukuwa naye na shida, hatukuwa naye na kitu yoyote.
Mm. Mm.
Mi sikuwa na ditch na mi sikuwa na shughuli na mama, nilikuwa na shughuli na mtoto, kuadapt mtoto.
Mm. Mm. Mtoto, aha. Mm.
Na nilijua, niliambiwa huyu ndio mama mtoto na mtoto anataka adaptiwe juu ya 1 2 3.
Mm. Mhm. Mhm.
So mama alikuja kupata namba yangu,
Mhm.
kupata namba yangu ndio sasa yeye alianza, alikuwa anaanza kunipigianga simu saa zingine ni hivyo hivyo tu, lakini hakuna kitu, hakuna ati tuko na yeye, hapana,
Mhm. Mm. Kwa hivyo hakuna uhusiano wowote ambayo uko nayo na mama Fidel, mama ya mtoto ambaye mliadapt.
hakuna, hakuna.
Na kwa nini niliona kwamba unamwambia aende apike ugali, sijui leo hadi moshi itatoka? Kwa nini unatudanganya mzee?
Okay, kwa hizo messages unasema uliona,
Mm.
labda zingine ulisoma vibaya, na mimi ndio na sababu nakuambia kuna ukweli, kuna zingine za ukweli, kuna zingine za uongo.
Mm-hmm. Uko na simu yako tu confirm kama nilisoma. Mm-hmm. Za ukweli ni gani?
Kwanza unajua wewe ndio ulinikosea, so nimekuja venye umeniita na ulikuwa na bibi yangu, naona ni kama tunaweza saidiana, tuone venye huyo mama anaweza rudi kwake. Juboma akienda hivyo na mtoto ameacha sasa hawa watoto. Sasa mimi ndio nishughulike kila kitu, na mimi pia ni mtu wa biashara.
Mm. Na nikuulize Baba Fidel, hivi sasa tunavyoongea, bibi yako alikuja na akasema ya kwamba wewe ulimforce aweze kufanyiwa, hakuwa ready kuweza kufanyiwa operation. Ni wewe ndio ulicome up na hiyo idea? Ni kweli wewe ndio ulicome up na hiyo idea?
Okay, mimi si daktari, siwezi force daktari afanye kitu kama hiyo, na hiyo kitu haifai kufanywa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unajua hiyo ni kazi ya daktari, ndiye anajua hii lazima ifanywe hivi.
Ni kweli. Mhm.
Mimi siwezi force daktari afanye kitu yenye haifai.
Mhm.
Eh.
Kwa hivyo si wewe ulicome up na idea afanyiwe operation.
Si mimi.
Mhm.
Mm. Na saa zile wanaenda kujisaidia, wamama wako na room yao ya kujisaidia.
Mhm. Mhm.
Mimi naweza kaa hata huko nje kungojea bibi yangu nikuje niambiwe bibi yako ako sawa, sasa unaweza enda kumuona.
Na malipo, nani alilipa daktari aweze kuweza kuharibu nyungu yake ya mtoto? Ni nani alilipa? Sababu messages zilionekana waziwazi katika simu yako.
Hakuna message ya kama hiyo ilionekana ati daktari lipa.
Kama unajua Baba Fidel, kama tu
Hakuna daktari. Sikiza, sikiza ndugu yangu, sikiza, wacha nikwambie. Daktari, mtu anaitwa daktari, mtu amesoma, si mtu anaweza enda tu kumwambia fanya hivi na fanya. Unasikiza?
Mhm.
Na saa zile wako huko ndani, niko hapo nje, naweza jua kenye imefanyika. Daktari kazi yake anafanya hii, nafanya hii, na kuambia huyu lazima afanyiwe hivi ndio apone. Si mimi ndio nafanya huyu ndio apone. Hapana, mi si daktari, mi ni biashara.
Kwa hivyo unataka kumaanisha kwamba wewe haukulipa daktari, na message kabisa zilionekana mkiambia
Mimi kenye nililipa daktari, nililipa pesa yake ya bili ya hospitali, si bili ati afanyiwe kitu.
ulilipa bili ya hospitali. Huyu bibi ya baba ya mama ya Fidel, huyu mua wa huyu mwingine, huyu ambaye unasema ni the real mother ya Fidel, mmekuwa na mpango gani na yeye baada ya kuweza kugundua huyo ndio mama ya mtoto wako?
Hakuna mpango tumekuwa na yeye kuongea, watu wanaweza ongea juu yeye ndiye ananipigianga simu akaniuliza, unajua mama pia mama ni mama, hata kama mtoto wake ako kwa street, saa zingine anaweza taka kupitia hapa aone mtoto wake ako kwa street. So saa zingine anauliza, mnaenda aje na Fidel, vitu kama hizo.
Kwa hivyo anaonanga mtoto wake.
Aonangi mtoto wake.
Na kwa nini that communication ilikuwa inaonyeshana kwamba wewe na mama ya Fidel mmekuwa mkiongea? Kwa nini mzee, unajua nataka tuongee ukweli. Ulisema ya kwamba wewe hauna uhusiano wowote na huyo mama ya Fidel, ulini venye tu mlijuana through connections, si ni kweli?
Yeah.
Na hapa sitaki, nataka tu mtu aongee ukweli. Kama kuna kitu chochote ambacho kinaendelea kati yako na huyo mama Fidel, the real mother ya Fidel.
Unaona, acha nikwambie, nimerudia na tutaki tuharibu hii pali umeniacha vizuri na bado niko mimi nilikuwa najua tunaweza ongea vizuri. So unajua ukiniforce niko na uhusiano na mimi ndio najua kuna uhusiano.
Basi tuambie ukweli basi, baba Fidel.
Ukweli ni hii yenye nimekuambia. Ukweli ni huyo mama anaitwa huyo mama Fidel mwenyewe huwa ananipigianga tu simu, ananiuliza, "Ah, huyo mtoto anaendanga vizuri?" Ni hivyo vitu kama hizo. Ndio nimekuambia hata mtoto wake akiwa kwa street inafika pale unaweza pite, lakini yeye hajaiona mtoto. Hata juu ukisikia mtu mwenye anamuonanga unaweza uliza anakwanga wapi. Na hiyo mambo ya toto tulimaliza kila kitu, tulisign kila kitu, kitu safi.
Na tuongee kuhusu mambo ya haswa, kuhusu mambo ya shamba. Nataka tuongee kuhusu mambo ya shamba. Shamba yenyewe ambayo tuko nayo hivi, mko na shamba. Nilisikia mko na shamba kubwa, sijui 18 acres, kitu kama hiyo, kulingana venye nilisikia Mama Fidel. Hii shamba miwa ambazo zimepandwa pale, mmekuwa mkitumia hizi pesa, mlitumia 300, ni kweli mlitumia 380,000
Okay, kutumia kutoka wapi kwanza?
kutoka kwa factory? Is it true that mliuza miwa?
Okay, mimi mtu wa biashara, nimekurudia mara mingi.
Yes, wewe ni mtu wa biashara.
Miwa, kuna miwa tuko nayo ya hiyo 18 acres. Hiyo bado iko kwa factory, bado hatujalipwa. Inaweza lipwa bado hata next week ama next maybe 2 weeks. But kuna miwa zingine mi nachukuanga naweza chukua miwa ya mtu alafu naulipa na hiyo na mi ndio nachukua naenda peleka kwa factory. Hii yenye nililipwa si ile miwa anasema.
Hii 380 ilikuwa ya nani? Ilikuwa ya nini?
308 ilikuwa ya miwa ya biashara yangu.
Yako. Kwa hivyo yako ya Mama Fidel ama Mama Daisy bado miwa ipo.
Mama Daisy bado haijalipwa.
Miwa yenyewe haijalipwa.
Ni kama wewe unaweza kuwa unajua tu miwa ikilipwa, yeye anajua tu ni ile miwa yake ndio imelipwa. Unajua wewe ni mwanaume,
Yes.
biashara yote huwezi ambia bibi.
Kuna ile unaficha ficha.
Kuna ile umeficha wakina Fidel pia utawaambia hii nilikuwa nimefichia mama yako.
So hivi sasa tunavyoongea, umejitetea na ukasema ya kwamba wewe unataka kutengeneza familia yako. Mimi sitaki udanganye ama nini, lakini Mama Fidel akiwa pale akikuwatch, unaweza taka kumpea message gani hivi sasa sababu anakuwatch?
Mama Fidel,
Yes, Mama Fidel mke wako ambaye mko na yeye na Mama Daisy, wacha tumuite Mama Daisy, unaweza mwambia, unaweza taka kujiteteaje?
mimi naweza mwambia tulie, akuje tukae chini tuongee wenye tumesaidiana. Asikuwe na pressure nyingi. Hata hiyo miwa yake alikuwa anasema iko hiyo iko,
Kwa hivyo hujauza.
Hauja.
Sijauza. Na hata hii pesa yenye anasema nililipwa sijatumia bado. Pesa iko, hiyo pesa iko bado, tunataka tuende tuchukue miwa ingine turudishe na hiyo ingine kabla hii lipwe, tunaweza chukua tena mtu mwingine tufanye.
Kwa hiyo Wakati message zilionekana na nimekujaribu kuambia mzee kidogo ulete simu yako tuweze kuipitisha pitisha tuweze kuangalia. Ningependa tu kwa nini unakataa tupitie kwenye simu yako tu confirm?
Sijakataa simu yangu mlishapitia. Mi naona ni kama sasa mnaenda mbali sana juu wewe umeniambia niongee na Mama Fidel kama ananitazama saa hizi na nimekueleza ukweli yenye iko hapo, na hiyo ndio ukweli, na hata unajua hajajua bado ni hiyo pesa iko kwa ba na hii bado haijalipwa. So ni venye sasa tulipatana na wewe, ni wewe sasa ndio leta hii shida yote juu huyo mama.